Mseto Media tumepiga stori na wakili mbobezi wa sheria, Wakili Maduhu William, ambapo tumejadili masuala kadhaa juu ya adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Je, mtu aliyefanya kosa gani ndiye atakumbwa na adhabu hii nzito? Vipi, nini kinaweza kumwokoa na adhabu ya kifo mtu ambaye amekutwa na hatia na tayari mahakama imeshamhukumu? Je, huwa wananyongwa kweli? Tanzania ina historia ya kuwanyonga watu wangapi waliokutwa na hatia na kupewa adhabu hii? Na je, ni mahali gani maalum na mahususi pa kutekeleza adhabu hii ya kifo, yani mahali pa kunyongea?
Asante. Makosa ambayo yanaweza kusababisha mtu akapata adhabu ya kunyongwa, kwa sababu unajua sio tu adhabu ya kifo, anasema ili ikamilike lazima itamkwe kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo na mahakama zinapotoa adhabu hizi zinatamka very clear na kuhukumu au na kutia hatiani kosa la mauaji, kwa hiyo utanyongwa hadi kufa. Mojawapo ya kosa ambalo linapelekea adhabu ya kunyongwa hadi kufa ni kosa la mauaji. Ukipatikana hatia ya kosa la mauaji na mahakama ikathibitisha pasi kwa shaka yote, basi adhabu yako, na bahati mbaya ni kwamba kusoma sheria yetu, makosa yote ambayo yanajumuisha adhabu ya kifo mahakama imefungwa mikono. Kwamba kwa makosa mengine mahakama inaweza kupunguza adhabu. Kwa mfano, labda kupa adhabu ya kifungo cha maisha, miaka 30 jela, miaka 20. Lakini makosa yote ambayo ni ya inahusisha kosa la mada, makosa ya mauaji yote, mahakama haina option zaidi ya kuhukumu kifungo cha kunyongwa hadi kufa. Kusoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaweka very clear kwamba makosa yote ambayo ni ya mauaji mahakama haina uwezo wa kupunguza adhabu, isipokuwa lazima hukumu iwe ni kunyongwa hadi kufa. Kosa la pili ni kosa la uhaini. Utakapokutwa na kosa la uhaini, kwa mfano unataka kupindua serikali, adhabu yako hakuna option nyingine zaidi ya kuhukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa. Makosa mengine ambayo yanafanana na haya, kwa mfano makosa kama ya labda ugaidi, lakini ugaidi sheria ambayo inaongoza makosa ya ugaidi yenyewe imepatia mahakama discretion ya kutoa adhabu, inaona yenyewe inafaa. Kwa mfano ukapigwa miaka 15, miaka 20 jela, miaka 30, lakini makosa ambayo yako expressive makosa kama haya ya mauaji na uhaini. Makosa aina hii mahakama imefungwa mikono, lazima kifungo kiwe kunyongwa hadi kufa.
Sasa kujua hayo yote, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho, nitakufungulia hayo ili na wewe uweze kujua kwa undani. Lakini kabla sijakupa undani wa taarifa hii, ni kusihi usubscribe hivi sasa chaneli yetu hii pendwa ya Mseto Media ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Princess Kiuli. Kesi kubwa inayotolewa macho na kufuatiliwa na wengi zaidi kwa sasa nchini Tanzania ni kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambapo kama Lissu atapatikana na hatia kwenye kesi hiyo ya uhaini, yani kupindua serikali, basi atakutana na adhabu ya kifo, yani kunyongwa mpaka kufa. Sasa kufuatia hilo, Mseto Media tumefuatilia kitaalam, kisheria na kihistoria juu ya hukumu ya kunyongwa mpaka kufa kwa nchi yetu ya Tanzania. Je, mtu atahukumiwa akikutwa na kosa gani? Hukumu hiyo inatendeka wapi na vipi, na inatendwa na kina nani? Tukianzia hapa ni kwamba adhabu ya kifo Tanzania bado ipo kisheria na mara nyingi hutendeka kwa makosa makuu kama mauaji kukusudia na uhaini. Lakini pia inadaiwa hukumu hii imetolewa mara kadhaa na kwa muda mrefu sasa Tanzania haijatekeleza adhabu hiyo, japo wahukumiwa wengi hukaa gerezani wakiwa wanasubiri. Ikumbukwe sheria hii ipo chini ya kanuni ya adhabu Penal Code, ambapo adhabu ya kifo huamriwa kwa mauaji ya kukusudia. Ikumbukwe baada ya kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa, rais wa nchi peke yake ndo anaweza kubadilisha adhabu au kukusamehe na ukaachiwa huru, hata kama mahakama ilisha kuhukumu. Yaani rais ndiye anayeweza ivunja hukumu na kuamua vinginevyo. Kwenye upande wa utekelezaji kwa Tanzania, mara nyingi hukumu inabadilishwa na rais na kuwa kifungo cha maisha. Je, Tanzania imeshawahi kutekeleza hukumu ya kifo, yani mtu kunyongwa kweli mpaka kufa? Jibu ni ndiyo. Tanzania imeshawahi kutekeleza adhabu ya kifo kwa historia yake, lakini kwa miongo ya karibuni haijatekelezwa. Kihistoria ni kwamba baada ya uhuru mwaka 1961 na kuendelea, kulikuwa na matukio kadhaa ya watu kunyongwa kwa makosa ya mauaji na uhaini. Kesi kubwa iliyojulikana ni ya uhaini ya mwaka 1983 ambapo watu waliokutwa na hatia Hukumiwa kunyongwa. Lakini kwa hali ya sasa, ripoti nyingi za haki za binadamu zinaonyesha kuwa Tanzania haijatekeleza hukumu ya kifo tangu miaka 1990. Wengine wanasema zaidi ya miongo mitatu sasa. Watu waliopatikana na hatia ya mauaji bado wanapewa hukumu ya kunyongwa hadi kufa, lakini mara nyingi rais hutumia mamlaka yake ya kubadili hukumu na kuwa kifungo cha maisha au muda maalum. Kwa hiyo kihalali adhabu ipo, kihistoria iliwahi kutekelezwa, lakini kwa miaka mingi sasa haijatekelezwa. Je, wanaohukumiwa adhabu ya kifo hunyongwa kweli na hunyongewa wapi? Kwa Tanzania kanuni za adhabu ya kifo zipo na zinasema adhabu hiyo hufanyika kwa kunyongwa hadi kufa, na adhabu hiyo hufanyika ndani ya gereza na si hadharani. Yadaiwa kuna sehemu maalum inayoitwa chumba cha kunyongea, gallows, ambacho huwa sehemu ya ndani ya gereza kubwa. Inadaiwa ni sehemu ya siri sana, haina umati wa watu, huwa ni uteuzi maalum wa maafisa wa gereza, daktari na viongozi wachache wa serikali kushuhudia. Kuhusu utaratibu wa adhabu hiyo kutekelezwa, hudaiwa muhusika hufungwa mikono, macho wakati mwingine, na kamba maalum ya kunyonga hutumika. Daktari huhakikisha kifo kimethibitishwa. Baada ya hapo, mwili hukabidhiwa kwa familia au kuzikwa na serikali. Kwa hiyo adhabu hii haifanyiki si sehemu ya wazi au ya umma, ni ndani ya gereza lenyewe, kwenye chumba kilichojengwa mahususi kwa adhabu hiyo. Lakini pia kwa kawaida si kila gereza lina sehemu ya kunyongea, ni magereza makuu peke yake yaliyotengwa kwa adhabu ya kifo. Kwa Tanzania yanayojulikana zaidi ni moja, gereza la Ukonga, Segerea, Dar es Salaam. Hili ndilo gereza kubwa zaidi nchini. Lina miundombinu ya gallows, sehemu ya kunyongea. Watu wengi waliokuwa wakisubiri kunyongwa wamekuwa wakihifadhiwa hapo. Mbili, gereza kuu la Dodoma pia lina sehemu ya kunyonga, huchukuliwa kama moja ya magereza ya zamani yenye nafasi ya kutekeleza adhabu hiyo. Tatu, magereza mengine makuu, ingawa si rasmi sana kwa taarifa za umma, baadhi ya magereza makubwa ya zamani kama gereza la Butimba, Mwanza, pia yanataja kuwa na miundombinu ya kunyonga. Ikumbukwe kwa taratibu, hukumu ya kifo ikithibitishwa na rais, mfungwa huchukuliwa hadi kwenye gereza lenye chumba cha kunyongea, yani gallows, kwa ajili ya utekelezaji. Lakini pia ikumbukwe, rais ndiye anayeweza kuzuia adhabu hiyo, kukubadilishia adhabu, kwa mfano kutoka kunyongwa mpaka kufungwa maisha au kukuachia huru kwa msamaha wa rais. Kwa maana hiyo ni kwamba kama mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu atakutwa na hatia kwenye kesi inayomkabili ya uhaini, basi atahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Na kama atahukumiwa hivyo, basi Rais Samia peke yake kwa wakati huu ndio mwenye mamlaka ya kumbadilishia adhabu hiyo au kumwachia huru kwa msamaha wa rais. Japokuwa mashirika ya haki za binadamu yanakataza kunyonga, lakini adhabu hiyo bado ipo, ikionekana ni adhabu itakayokuwa funzo kwa wengine kutotenda makosa ya kuua kwa kukusudia au uhaini. Leo nilisema nikuletee uchambuzi huu hapa, mtazamaji wangu wa Mseto Media. Kwa wale wanaoendelea kumwombea Lissu kikombe kimwepuke, waendelee kumwombea, na wale wanaosema sheria ifuate mkondo wake ili akutane na adhabu stahiki pia ni kwa upande wao. Mimi nimekuletea uchambuzi kidogo juu ya hilo. Kwa lolote tuachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kucomment na sisi tutasoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.